Mimi mwaka mmoja ndani au miwili, atangulia sisi kuingia kwenye chama na baadaye akafuata. Tumefanya kazi wote kwenye chama kwa muda huo wote, na baadaye mimi nikaendelea na shughuli za jeshi, nikarudi tena kwenye chama. Wenzangu aliendelea moja kwa moja kwenye shughuli za chama, na baadaye yeye akawa mbunge na mimi baadaye nikateuliwa kuwa mbunge na naibu waziri, na kwa tukawa wote kwenye baraza la mawaziri. Tulikuwa wote kwenye harakati za kisiasa. Mwaka 95, mwaka 95 siku moja asubuhi nikapokea ugeni. Mtoto akaja chumbani akaniambia, baba, kuna wageni. Nikaenda chini nikakuta marafiki zangu watatu, kaka yangu Samuel Sitta, Edward Lowassa na Rostam Aziz. Wakaja kuniambia kwamba msemaje Samuel Sitta, kwamba tunataka muende na Edward Dodoma mkachukue fomu ya kugombea urais mwaka 95. Mimi nikasema jambo hilo halipo kwenye mawazo yangu, lakini mwenzangu lipo kwenye mawazo yake, basi mwacheni aende. Naye akasema na mimi siendi bila ya wewe. Basi iliyobakia tena ndio historia, tumebishana mpaka tukafika mahali tukakubaliana, basi wacha twende. Kwa tukaenda tukachukua fomu zile tukazijaza, tukarudishwa, michakato ndani ya chama. Mwenzangu hakubahatika, mimi nikabahatika kuwemo katika wale watano, na baadaye tukapiga kura kwenye neki, nikawemo katika watatu. Tukaenda mkutano mkuu,
Mtazamaji wa asubuhi njema, unaanza na
nikawemo katika wawili,
dakika za 3 na
tubaki wawili, kura zangu hazikutosha, akapata mzee Mkapa.
asubuhi njema dakika ya
Mimi nikaja kuwa waziri wake wa mambo ya nje, na mwenzangu akaja kuwa baadaye kuwa waziri tena. Basi tumeendelea hivyo na kuweka mikakati ya pamoja sasa ya 2005.